Kwa namna ambavyo unaona katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania bara, unadhani Simba wanaweza wakakaa pale kwa muda gani ukiangalia?
Kwa muda mrefu nadhani tarehe 8 Machi itakuwa inaweza kutoa tafsiri halisi nani ambaye ataendelea kukaa pale juu. Naamini Simba anaweza kuongoza mpaka tarehe 8 Machi. Baada ya hapo ndio itaamua yeye aendelee kukaa pale juu au yeye ashuke pale juu. Kwa hiyo kwa hapa katikati sioni kama kuna kizingiti kingine ambacho kinaweza kwenda kumng'oa mnyama pale juu. Kwa hapa katikati naamini anaweza kwa pale katikati naamini
Ndio.
kwa pale katikati naamini ana uwezo wa kwa hapa katikati naamini anaweza kufuzu, anaweza akatembea mpaka tarehe 8 Machi. Tarehe 8 Machi ndio sehemu ambayo inaweza kwenda kuamua nani ambaye abaki pale juu, nani ashuke, nani apande. Hicho ndio kitu ambacho nakiona, lakini kwa hivi sasa kwa fomu ambayo wako nao Simba, kwa hiki ambacho wametuonyesha kwenye mchezo wa siku ya leo na michezo mingine ambayo wamekuwa wakicheza, wanatuonyesha kabisa kwamba wanahitaji michezo yao. Lakini kitu kingine, kila mchezaji ambaye anapata nafasi anaonyesha kwamba ana kiu ya kuweza kumaintain nafasi yake, ana kiu ya kuweza kwenda kuipambania timu yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ambacho ni positive kwa kikosi cha chini ya mwalimu Fadlu Davids. Lakini kwa upande wa Young Africans, naamini sehemu sahihi ya wao kuweza kurejea pale juu ni wao wenyewe kumsubiri Simba tarehe 8 na sio kuanza kusema kwamba labda atasimama kwa Tanzania Prisons, labda atasimama kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo hawana muda wa kuanza, hawatakiwi kuanza kufikiria ni nani ambaye anaweza kwenda kumsimamisha Simba. Wao wanachotakiwa ni kuendelea kucheza michezo yao huku akisubiri tarehe 8 nani ambaye anaweza kumtumia mwenzake kama ngazi ili kuelekea kwenye safari yao ya ubingwa. Kwa hiyo mimi binafsi ninachoamini kwa klabu ya Simba anaweza kukaa pale juu mpaka tarehe 8 na hiyo tarehe 8 ndio ambayo itaamua aendelee kubaki pale juu.
So, Ali, mimi nikuongezee kitu Ali kidogo.
Yes.
Ndio.